Kimbia tu fresh.
Eh?
Mkuu wa tuambie kwa namna ambavyo umetazama mchezo kwa ufupi na jinsi ambavyo timu yako ya Dodoma Jiji imeweza kuperform katika mechi ya leo.
Ni kweli game ilikuwa nzuri, lakini red card imetuathiri na ndio maana wanaona kipindi cha pili tumeshindwa kucheza vizuri sana, kusogea katika goli lao. Lakini timu yetu nzuri, wamejitahidi na tunaamini kabisa kwamba mechi zijazo tutafanya vizuri zaidi. Lakini ile kadi nyekundu imetuathiri sana, ndio maana wanatuweza kama pungufu, lakini vile vile tumeshindwa kusogea mbele. Lakini umeona hata wenyewe wamepata tabu sana, pamoja na upungufu wetu, wamesubiri mpaka dakika ya 70 ndio wamepata nafasi, wameitumia vizuri na ni sehemu ya mchezo. Lakini kiukweli kabisa Simba sio timu ya kutisha sana kwa namna ambavyo wamecheza hapa na sisi, naamini kabisa tutajifua vizuri, tucheze vizuri zaidi katika mechi zijazo tuweze kupata ushindi.
Ndio mheshimiwa, kwenye red card umesema imewasili. Ilikuwa sahihi au sio sahihi kwako kwa jinsi ulivyotazama?
Sasa unajua mimi sio mshabiki maandazi kwa sababu sijaangalia replay, kwa hiyo sijui kama ilikuwa ni sahihi au sio sahihi, lakini red card imetolewa ndio ambayo imetuathiri kwa mpaka nikaenda kuangalia kuona usahihi wake, lakini kiukweli hiyo ndio ambayo imetuletea shida. Lakini vijana wamejitahidi sana, wamecheza vizuri sana kwa kweli, mimi nawapongeza sana.
Kwa kiwango ambacho anakionyesha katika mechi wakicheza na timu kubwa kama Simba na Yanga, una lipi la kuwasaidia vijana wako wa Dodoma Jiji kuweza kuperform katika mechi zote?
Sisi ndo timu pekee katika ligi kuu ambayo filosofi yetu inafahamika aina ya uchezaji wa mpira. Kwa tuna aina yetu ya uchezaji wa mpira ambao tutaeneza katika mechi zote. Kwa leo imetokea hivyo, hatujacheza vile ambavyo tunachezaga siku zote na tumefungwa, tunajipanga mechi zijazo, lakini timu yetu inafahamika kwa pasi fupi fupi na kwa kweli ni timu nzuri na vijana wadogo bado, naamini wataendelea kukua zaidi na kuifanya timu hiyo imara zaidi.
Kwa namna motisha zinavyotolewa kwa ajili ya timu hizi kupambana na Simba kubwa, unadhani hicho kitu kimeaje kwa upande wenu?
Na hii nitaka nilisemee, unajua watu wanakariri. Dodoma Jiji hii tangu tumeitoa mikononi mwangu tumepeleka Jiji, siku zote wakicheza huwa kuna motisha, na hata jana tumewalipa motisha yao ya mechi ya Ruvu. Kwa hiyo ni utaratibu wetu sisi kwa kila mechi ambao wanacheza kuwapa motisha mashabiki wetu na wachezaji wetu, amini. Ndio. Asante sana. Asante.